Kuhusu things that make God manifest his presence in your life. Bwana asifiwe. Things that makes God to manifest his presence in your life. Bwana asifiwe. Nini hiyo kitu ambayo Mungu unaweza kuwa unafanyanga ambayo inavuta presence ya Mungu katika maisha yako, katika Mkristo? Kwa sababu unahitaji presence ya Mungu, unahitaji Mungu kumanifest in your life. Tunaambianga Ngai wewe onanie, Mungu jioneshe katika maisha yangu. Nini hiyo unafaa ufanye? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na unajua wenye wamesimama sijui. Bwana asifiwe. All right. Praise God. Wenye wamesimama, mtasimama hadi ishe leo.
Amen.
One, passion for God. Praise God.
Amen.
Passion for God. Ama love for God. First thing that can make God manifest in your life, it's the passion for God or love for God. Bwana asifiwe. Mwenye nilipea Bible, Matthew 22:37. Asifiwe. Biblia inasema tumekuwa tu wa kusema tu. Bwana asifiwe. Wa kusema. Alafu unashinda ukiambia Mungu, wewe onanie kuja teremuka. Haezi teremuka, atateremuka aje na uyuko kwa maisha yake? Hauyuko ndani yake, haumpendi. Unajua kuna mtu anakupigianga simu, unachukua simu, akikwambia kitu unafanya. Akikwambia nipe dhao, nitumie dhao, utatuma. But kuna mwingine hadi kuchukua hiyo simu inakuanga shida. Kuna mtu mwingine anakupigianga simu unasema sasa huyu alitoa wapi namba yangu? Praise God. Because hakuna relationship yote mko na yeye. Wewe unaishingi kuita Mungu na hakuna relationship yote mko na yeye. You can't get God if you don't pray, if you don't seek him. Second point, total obedience. Bwana asifiwe.
Amen.
Total obedience. John 14:21.
Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu,
Naye anipendaye atapendwa na babangu. Bwana asifiwe. Hakuna kitu ingine.
Amen.
Lazima upende Mungu.
Nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Ati ukinipenda, Bwana asifiwe, ushike amri zangu.
Amen.
Bwana asifiwe. Na uzifuate, si kuzishika.
Amen.
Si unajua hufai kuiba, umeshika. Bwana asifiwe. Hiyo si umeshika. Lakini ukiona 10 bob hapo umeshachukua. Bwana asifiwe.
Amen.
Hey. Unajua hufai kutusiana. Ukiona hapo ushatusiana. Umezishika ndio, but you are not hata manifest kwa maisha yako ati juu umeokoka. Amen. Hata manifest kwa maisha yako juu ni CIM. Juu ni praise and worship. Hey, juu ni media team. Ati una expect atajioneshanisha? Kita kuramba. Ati juu unakuanga wa Lighthouse. Ati Lighthouse people wanaonanga Mungu. Utakuja hapa kikurambe, hutamuona.
Takangu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si kwa sababu kuwa Lighthouse, si kwa sababu umeokoka, but because you are obedient to God's words. Bwana asifiwe. Hebu rudia hapo, hebu rudia hiyo, hebu rudia hiyo.
Amen. Naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo.
Bwana asifiwe. Ati yule alinituma anaendanishanga tu na mimi.
Amen.
Huyu ni Yesu anaongea. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua wenye ni wazazi anaenda akiwa ameshika mtoto wake, juu ni mtoto wake. Anamlipia school fees because ni mtoto wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Anamnunulia manguo kwa sababu ni mtoto wake. Hata na ukiangalia huyo mtoto ni mtundu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anakanga naka we mzae we ni ũgũkira we. Ni ũgũkira niĩ ndũkũnjĩra ũguo. Mathĩ onawe thiĩ ũthambie indo. Bwana asifiwe. But because ni mtoto wake.
Amen.
Bwana asifiwe. Ngai ndahanaga ũguo. Yesu ako na power but ana follow protocols. Anafuata yenye ameambiwa afanye. Wewe yu, we ni nani? We ni nani? Who is this guy? Who is this guy? Haizi fanya venye Mungu anataka. Bwana asifiwe. Na una expect utaendesha gari wapi?
Amen.
Labda tu kwa ndoto. Labda tu kwa ndoto. Intense moments of prayers and worship. Number 3. Intense moments of prayer and worship. Bwana asifiwe. Hey, praise God. Mutiethaga Ngai na kũhunjia. Mutiethaga Ngai na kũrũgarũga. It's by prayers. Bwana asifiwe. Mtamuona Mungu if you pray. Mwahoya. Bwana asifiwe.
Amen.
Prayers. Mkimuomba, mkimtafuta mtamuona. Ndehithaga. Bwana asifiwe.
Amen.
Ako hapa, ako frank. Now you pray. Bwana asifiwe. Intense moments of prayers.
Amen.
Acts 16:25 to 26.
Acts.
Acts 16:25 to 26.
Lakini panapo usiku.